Leo ni tarehe 27 ya mwezi Novemba na mwaka 2024. Kile ambacho kinafanyika Tanzania kwa ujumla ni uchaguzi wa serikali za mitaa, kuwachagua viongozi ambao wataongoza kwa miaka 5 inayofuata. Na tokea majira ya asubuhi vituo vimefunguliwa, wananchi ambao walikuwa na sifa stahiki kabisa za kuweza kushiriki uchaguzi wanashiriki, na mimi kwa asubuhi nipo kwenye kituo ambacho kipo mitaa Sekei kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arusha kwa ajili tu ya kuangazia kile ambacho kinafanyika hapa na vile ambavyo shughuli za upigaji kura zinaendelea. Kikubwa ambacho mimi naweza kueleza tu ni kwamba usalama ni wa kutosha kabisa, utulivu unashuhudiwa, lakini amani pia ni miongoni mwa vile ambavyo vimetawala kwenye vituo vingi ambavyo kwa asubuhi ya leo nimeweza kuvitembelea hapa katika jiji la Arusha. Kwa hiyo wananchi wote ambao wana sifa za kuweza kushiriki katika uchaguzi huu kwa mwaka 2025, basi naamini kabisa kwamba kila mmoja anashiriki kamilifu kabisa kwa ajili ya kuchagua kiongozi wa mtaa, kiongozi wa kijiji kwa miaka 5 inayofuata. Na hata baadhi ya wananchi ambao tunazungumza nao, wengi wanaeleza wazi kabisa kwamba zoezi limekwenda vizuri vile ambavyo walitaraji liende, lakini pia hata muda ambao wanautumia kwa ajili ya kupiga kura basi umekuwa ni muda ambao unatosheleza kabisa, kwa maana muda mfupi zoezi linakamilika na kuruhusu mtu kuweza kuendelea na shughuli nyingine vile ambavyo inatakiwa kufanyika. Lakini siku ya jana, miongoni mwa vile ambavyo binafsi pia nilivishuhudia kwenye ofisi ya jiji la Arusha ilikuwa ni baadhi ya maswali tu ambayo alikuwa akiulizwa na baadhi ya viongozi wanachama vyama vya siasa, lakini bahati nzuri msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Arusha alikuwa ni miongoni mwa watu ambao usiku mzima amekesha pia kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba dosari na changamoto ndogo ndogo ambazo zimekuwepo basi zinatatuliwa kabla ya siku ya leo ambapo zoezi la upigaji kura linaweza kufanyika. Na kama ambavyo nimekujuza mtazamaji, nimo kwenye kituo ambacho kiko hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arusha, Mheshimiwa Felician Mtaengerwa, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamepiga kura mapema kabisa. Kwa hiyo nitazungumza naye kidogo kuweza kumsikia vile ambavyo zoezi limekwenda, lakini umuhimu pia kuweza kushiriki uchaguzi huu haswa ni upi, na kama ambavyo naona kidole chake kinaashiria wazi kabisa kwamba tayari amekwisha kupiga kura. Mheshimiwa, habari za asubuhi.
Salama kabisa ndugu mtangazaji wa Bongo Star.
Na natamani kujua kidogo tu zoezi vile ambavyo limekwenda kwa upande wako binafsi na vile ambavyo umeshuhudia baadhi ya wananchi wenzako pia kupiga kura kwenye kituo hiki ambacho umeshiriki kupiga kura leo.
Niseme tu kwamba zoezi limeenda vizuri tangu asubuhi. Walipofungua watu wamejitokeza. Wengi walijitokeza asubuhi sana na wengine wanaendelea kujitokeza. Lakini kwa kifupi, kwa kweli zoezi liko salama, hakuna viashiria vyovyote. Na sisi tumewahakikishia wananchi wetu kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba usalama wao unaimarishwa. Kwa hiyo nitumie labda fursa hii kuwaomba wananchi ambao bado hawajapiga kura wajitokeze kwenye vituo. Tunavyo vituo vya kutosha takriban 462. Kwa hiyo mtu hatapoteza muda kwenye kituo, atafika muda huo huo anapiga kura anarudi. Ndio maana mnaona kila mtu akifika tu pale anapiga anarudi, anaendelea na biashara zake. Lakini tu hali ni nzuri, wananchi wanaendelea kujitokeza, na sisi ulinzi na usalama tumeimarisha, tukijua kabisa kwamba msingi na mtaji mkubwa wa watu wa Arusha ni amani. Kwa hiyo sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana, tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunalinda mtaji wao ambao ni amani, na hayupo mtu ambaye kwa kweli sisi tunamuona kwamba anaweza akatishia amani ya jiji letu la Arusha. Kwa sababu ni jiji ambalo kwa kweli sisi tunaliona kama ni sehemu ya faraja na neema kwa wakazi wa jiji la Arusha.
Wewe ni kiongozi na bila shaka hawa viongozi wa chini kwa maana serikali za mitaa ni watu ambao wanafanya nao kazi karibia kila wakati. Kwa mwananchi ambaye inawezekana anajivutavuta kutoka nyumbani kuja kushiriki kwenye uchaguzi, unaweza kumwambia nini haswa kuhusu umuhimu wa viongozi katika kuleta maendeleo kwenye maeneo ya maisha ya kila siku?
Ambacho naweza kumwambia ni kwamba akishiriki kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, ameshiriki kujiletea maendeleo katika mtaa wake. Asiposhiriki kupiga kura, kwa hiyo amechangia udumavu wa maendeleo katika mtaa wake. Kwa hiyo niombe sana wananchi kwamba wajitokeze wote, washiriki, wachague viongozi wa serikali za mitaa. Kwa kufanya hivyo watakuwa wameshiriki katika zoezi zima la kujiletea maendeleo katika mitaa yao.
Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba leo ni siku ya mapumziko. Bila shaka na wewe wasaidizi wako umewaacha wakapige kura.
Ya, kwa kweli nimewaambia wajitokeze wote, na wengine wengi walijiandikisha hapa, wamekuja wameshapiga, na tumewahimiza kwamba vile vile waambie na familia zao wote watoke wakajiandikishe. Tutengeneze utaratibu wa moja kwa moja kushiriki katika shughuli za maendeleo kwa kupiga kura.
Basi mimi nikushukuru sana, ni kuruhusu kuendelea na shughuli nyingine pia za kila siku.
Asante. Na mtazamaji, ni Mheshimiwa Felician Mtaingirwa, mkuu wa wilaya ya Arusha. Amezungumza vile ambavyo mpiga kura asubuhi, zoezi lilivyokwenda, lakini kadhalika pia wito wake ameutoa kwa wananchi wa wilaya ya Arusha kuweza kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, lakini kadhalika kuwa sehemu ya ushawishi pia kwa mtu ambaye unamwona anajivutavuta kidogo kujitokeza kupiga kura na mengine, basi mshawishi kwenda kupiga kura kwa faida ambazo Mheshimiwa mkuu wa wilaya amezungumza, lakini kwa faida nyingine pia nyingi ambazo sisi binafsi tunazijua, lakini kadhalika mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda pia amekuwa akizungumza mara kwa mara. Lakini kadhalika Mheshimiwa Paul Makonda ni miongoni mwa watu ambao wamepiga kura pia asubuhi ya leo kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba naye anachagua viongozi wa serikali za mitaa kwa miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo nikupatie nafasi kidogo tu ya kutizama kile ambacho kimefanyika wakati yeye mwenyewe akishiriki pia kupiga kura, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Leo tarehe 27 mwezi wa 11, kwa mujibu wa katiba yetu na kwa mujibu wa upatikanaji wa uongozi katika njia ya kidemokrasia, ni kuwaruhusu watu kupiga kura, na wanapopiga kura wanashiriki katika kuunda serikali yao. Na sisi tuna serikali za mitaa, kijiji, vitongoji ambazo zinajulikana kama local government, inawabeba mpaka na madiwani. Lakini mgawanyo wa uchaguzi ni kwamba tunaanza na serikali za vijiji, kitongoji na mitaa, alafu baadaye tunakuja kwenye uchaguzi mkuu ambao unajumuisha rais, wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani. Ninaweza kusema kwa kifupi kwamba ni zoezi muhimu sana katika nchi yetu linalompa kila mwananchi uhuru wa kushiriki kuunda serikali anayoitaka. Na serikali ya kijiji, serikali ya mtaa, serikali ya kitongoji ndio msingi wa serikali kuu katika nchi yetu, na ndio sehemu ya awali inayompa nafasi mwananchi kusikilizwa kero zake na kupanga mipango ya maendeleo. Hakuna barabara inayojengwa nje ya kijiji, mtaa, kitongoji. Hakuna shule inayojengwa nje ya kijiji, mtaa, kitongoji. Hakuna hospitali inayojengwa nje ya kijiji, mtaa, kitongoji. Kwa lugha nyepesi, hata maendeleo yote yanayopatikana lazima yawe kwenye kijiji fulani. Kwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa ni moja ya nguzo kuu ya maendeleo, ya usalama, lakini kubwa kuliko ndio sehemu ya ushiriki wa wananchi kufanya maamuzi ya kiongozi wa aina gani anataka waongoze. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura ili waweze kutimiza haki yao ya kidemokrasia ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Jambo la kulinda kura baada ya kupiga kura linabaki kuwa kwa mawakala. Kila chama kimeweka wakala na wakala huyo ndio mlinzi wa chama hicho ndani ya chumba cha kupigia kura, ili matokeo yatakapokamilika, yatakapopatikana, ye wakala anakuwa shahidi namba moja ya kwamba hiki ndicho ambacho nimekishuhudia tangu asubuhi mpaka muda wa kufunga kupiga kura. Turudi nyumbani au tuende kwenye majukumu yetu kutafuta pesa, na baada ya hapo hatua zinazofuatwa za utangazwaji zitafanywa na mamlaka husika zilizoteuliwa. Si jambo jema kushiriki kazi ambayo hujaajiriwa kuifanya. Mfano tu kwamba mawakala wanalipwa hela, ana posho ya kulinda hizo kura, ana posho ya kuhakiki majina ya wananchi wanaokwenda kupiga kura kwenye hilo eneo, ana mafunzo aliyopewa kutimiza vigezo vya kumfanya awe na utambuzi wa kujua huyu ni yupi na yupi anafaa nini. Lakini kubwa kuliko, wakala huyo amekula kiapo. Ukikaa wewe kufanya kazi ya wakala ambaye hujafundishwa, maanake hujaenda semina kujua. La pili, hujajua taratibu zilizoko kwenye eneo husika. La tatu, hujala kiapo. La nne, hulipwi mshahara wala posho kwa kazi hiyo. Tafasiri nyepesi ni kwamba ulikuwa umeingilia majukumu ya mtu mwingine, na hapo ndipo panapokuwa na chanzo cha migogoro, faraka na mwishowe kutoesha amani ambayo ndio msingi wa mkoa wetu.
Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wote tujitokeze tukapige kura, na baada ya hapo tuachie wenye mamlaka husika watataarifu nani kashinda, na pale kunapokuwa na malalamiko ziko hatua za kuchukuliwa ili haki iliyokusudiwa na wananchi kupitia kijiji, mtaa, kitongoji ipatikane, lakini pia na haki ya mgombea mwenyewe iweze kulindwa. La mwisho, tunashukuru Mungu kumekucha salama katika mkoa wetu wa Arusha, na mpaka sasa hakuna tishio lolote lile la uvunjifu wa amani, na tunamwomba Mwenyezi Mungu na kuwasihi wananchi wa mkoa wa Arusha tuendelee kuhakikisha tunailinda amani yetu. Wanahabari, mnafahamu ya kwamba leo zoezi hili linapoendelea na Mheshimiwa Rais atakapomaliza kupiga kura kule makao makuu ya nchi kwenye mtaa wake, kijiji chake cha Mwino, atasafiri kuungana na wananchi wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya ratiba zingine za kikazi, ikiwemo ratiba ya kesho ya kwenda kutunuku nishani kwa askari wa jeshi la wananchi pale Monduli.
Mitaa inaamua.